Kwenye uzinduzi wa movie ya Michael Jackson, lakini pia tuko na mrembo ambaye anatuwakilisha vizuri kabisa katika masuala mazima ya ulimbwende, mumisi na kila kitu, anaitwa Beatrice. Mambo poa?
Poa vipi? Niko poa.
Usiku wa leo umeenda kama Michael Jackson wa kike. Kwa nini uliamua kuvaa hivi?
Tuko hapa kwa ajili yake and I thought kufanya kitu ambacho kina honor what he did when he was alive. So he's a legend and we honor him, yeah.
Okay. So kaamua kuja na adhimu hii ya mavazi ya Michael Jackson.
Yes. Nikatafuta namna kubadilisha sura nikawa kama yeye.
Yeah.
Yeah.
Na umebadilika kweli ujue. Watu hawajakujua kabisa. By the way, hongera, wewe ni mmoja kati ya watu ambao huwa una ubunifu sana katika masuala mazima ya muonekano.
Thank you.
Tukija hata kwenye mashindano haya ya Miss Grand na nini, umeshinda kwa sababu hiyo pia, mambo ya ubunifu na kila kitu. Umejifunza nini kupitia movie ya Michael Jackson?
A lot. Vitu vingi sana, lakini kikubwa ambacho nimekinotice ni kwamba nje ya profile za watu tunazoziona, nje ya all these things tunaona on social medias, bado watu ni binadamu. Kuna vitu wanavipitia kama binadamu. Kuna hardship wanazipitia kama because you just have to be nice to these people. Kwa after all, anatukumbusha kwamba he's a human being na watu wote ambao kwenye position yake ni binadamu pia.
Sawa sawa.
It's a nice movie. I've learned a lot actually.
Yeah.
Yeah.
Kwa kile ambacho nakifanya kwenye tasnia ya umisi na kila kitu, ungetamani siku moja Beatrice japo atuombee naye aje apate atengeneze documentary ya maisha yake labda kama ambavyo tumeona kwa Michael Jackson.
Of course. Sio tu one day. I think very soon.
Kweli?
Yeah.
Mbona inakuwa ni mapema sana? Kama
Hapana, kwa sababu naachia crown hivi karibuni.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo lazima kidogo utengeneze documentary fulani hivi.
So yes. Sio documentary, but I just want to share with people experience yangu kwenye pageant.
Ulipotoka mpaka hapo ulipofika.
Yeah. I think kuna watu watakuwa inspired, kuna watu labda leo wanapitia the same situation na wanahisi maybe this is the end. So I just want to inspire people, I just want to remind them kwamba at the end of the day, we are all human beings.
Yeah. So tutegemee siku moja pia kuona hiyo documentary kama ulivyosema soon hivi inakuja.
Inshallah, sio documentary in that way.
Okay.
Just my life beyond the pageant, yeah.
Simple fulani hivi ya. Kwa sababu nilikuwa nawaza kuna upande wa documentary kuna mengi bado unatamani kuyafanya.
Yeah, kwenye maisha yangu yes.
Yeah.
But kwenye pageant, unajua si huku tuna reign mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja inabidi umwachie msichana mwingine na yeye. So there's this life ambayo tunaishi in this one year. I would really love to share it with people.
Mwambie neno moja yule mtu ambaye leo amemiss kuja kuangalia movie ya Michael Jackson.
Kama umemisi leo basi at least uko nyumbani kwako uangalie. There's a lot of, yani there are a lot of things to learn. It's family, yani you can watch it na familia yako. I don't know, they have to just go and watch.
Usije ukalia. Asante sana Beatrice.
Thank you so much.
Bye. Usije ukaanza kulia. Kuna uzinduzi wa movie au filamu ya the late Michael Jackson. Hapa tuko na Kennedy the Remedy, lakini pia tuko na Auntie Sadaka. Naye kaja kushuhudia hapa mema ambayo alikuwa anayafanya the late Michael Jackson. Tunaanza na mkubwa hapa. Bwana salama Kennedy.
Mkubwa ni anti, lakini hamna shida. Ukubwa kwa urefu naona, I get.
Kwa urefu.
Wewe ndo mkubwa kwa sababu wewe ndo owner wa kipindi.
Oh, thank you, thank you, thank you. My brother, niko poa. And I feel so Michael, man. I feel so Michael.
Okay. Okay.
Feel so Michael means greatness ambacho nimekishuhudia. Sikuitizama hii movie wakati imekuwa premiere, lakini huu mpango wa Generation MJ umenifanya nilikuwa na nimeongea na auntie, was it jana? Jana ya. Akanielezea the way ambavyo hii movie ilivyo. Yaani mpaka nikatamani kwa nini siende kuangalia leo, lakini kwa sababu leo ilikuwa ndo siku rasmi ya kwenda kutizama kwa sisi team Double XL na The Spark, Cloud Z na nini bana, nimejifunza kitu kikubwa sana.
Yeah.
Nimejifunza wewe ndo unaamua uwe nani.
Okay.
Michael alikuwa anajinenea greatness, yale mambo ya mi mtoto wa kimaskini, unakuwa maskini kweli, you understand?
Kweli.
Da, mi siwezi na hautaweza kweli.
Na hutoweza kweli. Yeah.
So greatness inaanzia kwako, then inaenda kwa watu wengine.
Kabisa. Tusikie pia maoni ya Aunt Sadaka. Heshima yako auntie.
Marhaba baba.
Kwema kabisa.
Kabisa kabisa.
Naona umekuja kushuhudia hapa mambo ya the late Michael Jackson.
Nimekuja kuwaunga mkono chama la wana.
Kabisa. Umeonaje movie yake?
Mi nimeipenda kwa sababu ina mafunzo kote kote. Kwanza vijana, inaonyesha ni jinsi gani ukichagua njia yako utaenda unakotakiwa kwenda. Halafu hata ukikutana na vizingiti, mradi ndani yako umeweka determination, utaenda. Lakini mimi imenipa funzo kubwa sana kama mzazi. Umeona, mzazi wa Michael alikuwa anajitahidi sana kumpeleka Michael anakotaka. Wote walikuwa wanataka kwenda njia moja, lakini namna ya kwenda ilikuwa tofauti. Kwa hiyo fundisho kwa wazazi hapa ni kwamba hata kama unajua mtoto wako anatakiwa kwenda wapi, lakini weka ubinadamu basi. Unajua ilikuwa imepitiliza, yani unatamani mpaka unakuwa mroho, unakuwa greedy. Umenielewa? Mtoto wako ameungua, alafu you don't see maumivu, lakini una count hela na umenielewa?
Narudi stejini.
Kwa hiyo katika hiyo mvutano yule baba amempoteza Michael, na bahati mbaya baada ya ile ajali, kama uliangalia jinsi gani kaka zake Michael walikuwa wanamwangalia baba yao, amepoteza watoto wote kwa sababu they believe kwamba hakuwa anawaangalia kama watoto, lakini alikuwa anawaangalia kama money making machine. Kwa wazazi ni fundisho kubwa sana. Ndio watoto waishi dream zao ambazo zina align na kwetu, lakini tuwape watoto namna ya wao wanavyotaka kwenda bila kuwa pressure kupita kiasi.
Anti Sadaka na Kennedy the Remedy, tunashukuru sana kwa time yenu.
Asanteni sana. Asanteni sana.
Kwenye ufuatiliaji na uzinduzi wa movie ya Michael Jackson The Late, tuko pia na mwigizaji wa Bongo Movie Boneka.
Naam.
Salama?
Eh bana, kama kawaida.
Shwari?
Shwari kabisa.
Umeona maisha ya Michael Jackson?
Nimefurahi sana kwa sababu kipindi ambacho Michael Jackson alikuwa ana rise, sisi wengine tulikuwa pengine bado hatujazaliwa au tulikuwa ni wadogo sana. Kwa hiyo nimefurahi kuweza kuona sehemu ya maisha yake pamoja na mikiki mikiki ambayo ameipitia.
Okay.
Yeah.
Kama mwigizaji sasa, unafikiri ni kipi cha kujifunza kwa upande wa kwetu sisi Bongo Movie? Kwa kile ambacho umekiona, umeona wameshoot maisha yake kuanzia alivyoanza mpaka hapo alipofika. Kuna namna inabidi pia wabongo tuangalie wale wakongwe ambao wamefanya vizuri kwenye upande wa movie, tuwatengenezee pia movie zao kama ambao wamefanyiwa Michael Jackson, au maoni yako ni yapi?
Yeah, inawezekana isiwe exactly kama hivi ambavyo tumeona, lakini inaweza kawa ni sehemu ya kuweza kutambua michango ya watu ambao wamefanya vizuri kwenye taifa na kuweza kuwatengenezea documentary, kwa sababu hii inaacha alama kwenye kizazi hadi kizazi. Kwa sababu leo kuna watu hawakuwahi kushuhudia maisha ya Michael Jackson, lakini wakiweza kuona filamu hii wanaweza wakajifunza kitu, kwa sababu hatutizami tu maisha yake, lakini tunaona changamoto ambazo alizipitia na namna ambavyo aliweza kusolve ili kuweza kuzipambania ndoto zake. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, hatuwezi kufanya kama wao, lakini at least tunaweza tukachagua sample za watu wawili watatu ambao waliweza kufanya makubwa, na si tu kwenye kiwanda cha filamu, lakini hata kwenye nyanja zingine, labda siasa, yes, labda muziki, tukaweza kuwatengenezea ili tuweze kujifunza pia. Yeah, hata mpira. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na kitu kizuri.
Okay.
Yeah.
Binafsi yako pia unatamani siku moja tuje tushoot documentary japo atuombee ya Boneka ya maisha yake?
Ni kitu kikubwa kwa sababu kwangu ni ndoto za kuweza kuacha legacy kwenye taifa hili. Kwa hiyo ili uweze kukumbukwa kwa maisha yako, lazima uwe una kitu ambacho umekifanyia taifa na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo ni ndoto mojawapo, kwa sababu kifo ni ibada na ni kitu ambacho hakikwepeki, ila tu tunaogopa kutangulia. Kwa hiyo mwisho wa siku nitakufa, lakini natamani kabla sijaondoka niwe kuna alama nimeiacha kwenye dunia. Yaani wapo ambao watu wanaweza wakajifunza kupitia maisha yangu na wakaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Okay.
Yeah.
Thanks for your time, bro.
Thanks so much. Thank you.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.